Cha somo, Shetani ni nani? Kwenye tiki ile ya chini, shetani ni kiumbe halisi, asili yake ambayo ni malaika mzuri aitwaye Lusifa, aliyetupwa kutoka mbinguni na kiburi chake. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekwisha kuomba kitabu kinachotufungulia mlango wa somo letu la siku ya leo, Isaya 14 mstari wa 11 mpaka 15. Amen.
Amina.
Kama kuna msomaji wa Biblia huko ameweza kufika anisomee.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Na Bwana ataangamiza kabisa ulimi wa bahari ya Misri, na kwa upepo wake uteketezao atatikisa mkono wake juu ya mto, naye ataupiga uwe vijito saba.
Unasoma kitabu gani?
Isaya 11.
Isaya mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa 11 mpaka 15.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Fahamu yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya
Rudia kusoma hilo somo, hilo neno, huo mstari.
fahamu yako imeshushwa hata kuzimu.
Rudia kusoma tena.
Fahamu yako.
Rudia kusoma tena.
Bahari yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitasoma Isaya sura ya 14 mstari wa 11. Fahari yako imeshushwa hata kuzimu, na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ee nyoka ya alfajiri,
Soma vizuri huo mstari.
ewe nyoka ya alfajiri.
Soma vizuri.
Mimi ndo ilivyoandikwa.
Soma vizuri. Ewe nyota wa alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa, nawe uliyesema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nikitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za mbingu, kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mamlaka ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lakini utashushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.